Kabisa kuwakaribisha leo hapa Kariakoo kwa Lampard Electronics, na nipo hapa na afisa habari wa klabu ya Yanga, lakini pia niko na balozi wa Haier, lakini pia nipo hapa na ofisa wa Lampard Electronics. Na furaha kuwakaribisha hapa. Kubwa nilopewa ni kumkaribisha afisa habari aweze kutueleza sisi wanahabari kipi kimemleta hapa na kwa nini sisi sote hapa tuko katika duka hili kubwa la Lampard Electronics. Yupo Isa, balozi wa Haier. Siku chache zijazo atakuwepo pia katika familia yetu taratibu, njaa soso humo, atakuja katika klabu ya Yanga, mwananchi atakuwepo huyu, basi kila kitu kitakuwa sawa. Afisa habari ameduaa.
Hapa hajashangaa, ameduaa.
Afisa habari, karibu uzungumze na waandishi wenzangu.
Tofauti kushangaa ni kuduaa. Sawa, asante. Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari, habari pia na Watanzania wote ambao mnafuatilia hafla hii fupi ambayo tunaifanya hapa dukani kwa ndugu yetu Lampard Electronics.
Salama.
Wakati ananitambulisha hapa Alwatan Abdulaziz alisema mimi ni afisa habari wa klabu ya Yanga, lakini sasa hivi CV imeongezeka kidogo, ni afisa habari wa klabu inayocheza robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa mjue maafisa habari wako wengi, hata Mazembe wana afisa habari, lakini atabakia nyumbani. Bamako pia wana afisa habari, atabakia nyumbani. Kwa hiyo CV inaongezeka na inshallah tutakuwa afisa habari wa kwanza ambaye nitavaa medali ya CAF. Tuseme inshallah kaka.
Inshallah. Sema inshallah Isa.
Nani aseme inshallah?
Kubwa ambalo tumewaita hapa ni mambo makubwa mawili. Kwanza, nyote nyinyi mnafahamu jioni ya leo Young Africans kwa maana ya taasisi yetu, timu yetu ya wanawake Yanga Princess ina mchezo kwenye uwanja wa Uhuru, mchezo wa dabi dhidi ya Simba Queens. Huu ni mchezo muhimu sana kwa Yanga Princess kwa sababu ndio utarudisha momentum yetu kwenye kutafuta ubingwa wa ligi ya wanawake msimu huu. Malengo ambayo tuko nayo Young Africans ni kuhakikisha tunabeba kila kombe tunaloshiriki msimu huu. Tumeshafanya hivyo kwenye ngao ya jamii. Tunataka tutetee makombe yetu matatu ya msimu uliopita, ngao tayari bado mawili kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam, lakini pia na ligi kuu. Tuna CAF Confederation, lakini pia kwenye ligi ya wanawake tumesema safari hii tusitoe faraja kwa watu, kwa sababu kuna watu mwisho wa msimu ukimalizika wakiwa wanazungumza na wanachama wao huwa wanataja mafanikio ya timu ya wanawake kama mafanikio ambayo taasisi imeyapata. Kwa hiyo tukasema safari hii msimu huu tuchukue kila kombe. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, technical staff imejiandaa vizuri, wachezaji wako vizuri na wanajua umuhimu wa mchezo. Last time tumekutana na hawa madunduka wanawake, walibahatika kupata sare, tulipigwa moja ya kichwa kikali pale, second half wakaja wakasawazisha. Tukajaribu kuwakimbiza sana, lakini bahati ikawa nzuri kwa upande wao wakapata sare ya 1-1. Kwa hiyo ni mchezo muhimu na niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, hasa wale Yanga Dadas, hii ndio mechi yenu ya kuja kuisupport timu yenu. Tujae kwa wingi uwanja wa Uhuru, tuwape nguvu dada zetu waweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Tukishinda leo, maana yake tumekata point zile na rasmi tumekaa kwenye momentum ya kukimbiza ubingwa. Jambo la pili, nimefika hapa Lampard Electronics. Nimekutana na ndugu yangu Isa ambaye yuko upande wa pili kwa sababu tu ya taratibu nyingine za kimaisha.
Naam. Za furaha.
Taratibu nyingine za kimaisha, sote tunafahamu maisha yanapokuwa magumu, ukipata sehemu ya kupata riziki basi ishikilie hata kama nafsi yako haipendi.
Za furaha.
Kwa hiyo tunafahamu Isa ni mwananchi, alikuwa mwananchi zamani, baada ya hapo akaenda Chamazi kutafuta riziki, riziki ilipokuwa ngumu kule akahamia sehemu nyingine. Ni mtu anahangaika hangaika kutafuta riziki, lakini tunafahamu asili yake ni wapi.
Atakaa kwenye mstari siku moja.
Isa bwana ni balozi wa kampuni inaitwa Haier, na hii Haier ndio wadhamini wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa.
Naam.
Na hapa niliclarify hili jambo. Juzi niliona mchambuzi mmoja Isa akijaribu kutoa orodha, takwimu, sijui niite ni taarifa, kiasi ambacho wapinzani wetu wamekiingiza, watani wetu kwa maana ya Simba, na kiasi ambacho Young Africans tumekiingiza. Pengine alikuwa na nia njema, lakini kutokuwa na taarifa, ndio taarifa yake ikakosa usahihi. Alisema Simba ndio timu iliyoingiza zaidi kwenye michuano hii, iliyoingiza fedha nyingi zaidi kwenye michuano ya Afrika. Lakini kimsingi nasema hakuwa na taarifa sahihi kwa sababu sisi Young Africans ukifanya shughuli za michuano ya kimataifa, Kiasi tulichokiingiza hatuzungumzii tu kwenye pato ambalo tunalipata baada ya kufika robo finali. Sisi tunafanya evaluation yote ya viwango tulivyoingiza. Wakati tuna saini mkataba na kampuni kubwa kabisa duniani ya vifaa vya umeme majumbani na maofisini, kampuni ya Haier, tuliingiza kiasi cha 1.5 billion. Na tulisema specific hela hii ni kwa ajili ya CAF Confederation, michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama wewe shule ulikuwa haukimbii umande na haukubahatika kusoma HKL. Unajua sometimes shida ni HKL, mtu anaihamishia kwenye science, anataka naye mtu wa mahesabu. Kama ulisoma HKL tumekusamehe. Ila kama ulisoma hesabu vizuri, huwezi kuiacha 1.5 billion ambayo Yanga tuliipata kutoka kwa Haier. Unaiweka pale. Tuna mauzo ya jezi za Haier, na hizi ndio jezi pekee zimeuzwa shilingi 50,000. Zimeletwa mara ya kwanza zikamalizika, mara ya pili na mzigo umeisha, mara tatu mzigo mwingine huko pale unaelekea kumalizika sasa. Kwa hiyo tukifanya evaluation ya fungu ambalo Yanga tumelikamata kwa michuano ya Afrika ni over 3 billion. Over 3 billion. Lakini sisi sio watu wa kujivunia majivuni, maana unajua shaka sisi mafanikio yetu makubwa ni mataji. Hii ni taasisi tupate mataji. Sasa watu kitu kidogo tu wanataka kujivunia. Sisi watu wa majivuno. Ili timu ambayo inaongozwa na viongozi sahihi, viongozi vijana wenye maono makubwa. Tumeingiza kiasi hicho cha pesa kwa michuano hii tu ya Afrika. You can imagine. Afrika tu, yani kucheza hii group stage, udhamini plus mauzo hayo, hatuja add hapo gate collection. Ndio maana nawaambia ni over 3 billions Young Africans zimeingiza kwenye hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo utawasaidia ndugu zangu hao wa HKL ambao kidogo hesabu zilikuwa zimekataa. Sasa Haier ambao wameipa nguvu kubwa sana Young Africans, na ndio kwa kiasi kikubwa wametupa nguvu ya kuwa na kambi nzuri kwenye maandalizi ya mechi zetu home and away mpaka tunakwenda hatua robo finali. Ndio hawa Haier pia wamempa maisha ndugu yetu Issa kuwa balozi wa hii kampuni, na nimpongeze pia ndugu yetu pambanaji kijana wa Kitanzania ambaye anafanya mambo makubwa. Unajua Lampard Electronics ni vile tu ni Mtanzania mwenzetu, ndio maana hapewi sifa zake inavyotakiwa apatiwe. Lakini miongoni mwa vijana wa Kitanzania wadogo ambao wanafanya mambo makubwa. Ukipata kijana wa umri huu mdogo na anaweza kulipa kodi kubwa kwenye serikali yetu, maana yake huyu mtu sio tu kwamba anahudumia Watanzania kuleta vifaa ambavyo ni bora, lakini pia analipa kodi ambayo inasaidia maendeleo ya nchi yetu. Si ndio bwana? Kwa hiyo nimefika hapa, nimekutana na Issa, mimi kuja kufanya manunuzi ya vitu kidogo hapa. Balozi akaniambia tuzungumze kidogo mawili matatu. Mimi nikasema mimi ni nani bwana? Mimi ni afisa habari wa wananchi. Kazi yangu ni kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi na kukutana nao sehemu yote ukiwemo wewe. Kwa hiyo tumsikilize ndugu yetu Issa atueleze hapa Lampard Electronics kuna mazuri gani yanapatikana hapa, lakini kubwa atueleze yeye kama balozi wa kampuni ya Haier vitu gani bora ambavyo tunaweza kuvipata kwenye kampuni hii ya Haier. Watu wengi nimesikia wakizungumza kuhusu TV, majiko na nini na nini, lakini nimeambiwa leo kuna bidhaa mpya imekuja hapa ambayo Tanzania haipo. Ndio kwa mara ya kwanza inapatikana hapa Lampard Electronics. Kwa hiyo tupate fursa hii uweze kutuonyesha, yes, na Watanzania wapate kuona na tujue ubora wa hizi bidhaa kabla mimi sijafanya manunuzi yangu. Maana ndio kununua vitu share hapa.
Mimi bana kama kwanza kwa sababu
Karibu karibu Issa, usogee hivyo tupate sauti kidogo bana.
Karibu bwana.
bana wakati ana Ally Kamwe. Namjua kama Ally Kamwe, mimi si masuala sio ya nani nani, mimi
Afisa habari wa Yanga.
sitambui hicho kitu ananiambia wewe. Na nimekaa kimya kwa heshima ya Haier. Na
Ya njaa na heshima ya njaa.
Njaa.
ukiwa ni mwamba kabisa Mtanzania, inatakiwa uhakikishe brand yako unaotumia ya TV, friji, freezer, utumie Haier. Lakini leo kwa heshima yake sasa, ndugu yangu Ally Kamwe, sababu yeye ni balozi wa Haier na mimi balozi wa Haier. Hii hajaweka sawa kwamba Yanga ni balozi wa Haier na Issa Azam ni balozi wa Haier. Yaani hapo ndio hajaweka sawa kwamba wote sisi ni wakubwa. Yaani ili uwe mkubwa lazima kwanza unakaa na mkubwa. Nimekaa na GSM ofisini na nyumbani. Yaani mkubwa anakaa na mkubwa, wanaongea kikubwa. GSM pale ana wahasibu wengi sana. Angewatuma ofisini waje kunifuata. Lakini akaona sababu ni mkubwa. Yaani Yanga kubwa na huyu mkubwa, basi hawa ni waitia wote hawa tukae nao chini. Kwa sasa leo mwamba utazindua jiko. Bana, nipe jiko la Haier tulione hapa.
Uzuri hizi clip zinaenda mbali, umeitamkia Tanzania kama bosi alikuita.
Tupe jiko la Haier. Jamani, tupe jiko la Haier.
Sawa.
Bwana Ali leo jiko atalizindua yeye hapa na tutalifungua kwanza tuone jiko. Jiko la aina gani?
Sawa.
Ndio jiko bora Tanzania.
Okay.
Unajua sio unanunua jiko mwisho wa siku tena linalipuka.
Bana, tusaidie hili jiko.
Ili jiko la Haier ni jiko ambalo moto wake hata upandishe vipi hauripuki.
Jiko haulipuki nyumbani.
Hauripuki.
Ndio.
Tanzania hapa shida nyingi ya nyumba kuungua ni majiko.
Okay.
Nyumba zinaungua sana kwa sababu ya majiko.
Sasa Bwana Ali tunalifungua jiko letu hili sababu
Hili ni jiko hili.
hili jiko bana. Kwa mara ya kwanza Tanzania jiko la Haya unalipata hapa Lampard Electronic.
Yaani sasa hivi bana ukitaka kuolewa Iringa unaiambia kamati, leteni zawadi ya jiko la Haya.
Ofisa wa Haya.
Sio zawadi tu. Leteni zawadi ya jiko la Haya.
Sio chini.
Imefungwa chini juu nini? Balozi vipi?
Chini.
Balozi kama hoja
Chini huko. Aisi ushaambiwa kwa mara ya kwanza. Tanzania kwa mara ya kwanza jiko bora.
jiko la Haya. Na Issa, shughuli hizi uzuri unaziweza. Na ndo sababu upo hapa Issa.
Unajua bana, niko hapa. Mbona bana?
Nyumba nyingi za Kitanzania zinaungua.
Kwa ajili ya majiko.
Sasa
Sasa kuwa makini sana. Ni sawa sawa ukosee kuoa. Utamlaumu nani?
ukikosea kuoa.
Hamna wa kumlaumu. Mahaba ni yako, pesa ya mahari ni ya kwako.
Umependa mwenyewe.
Sasa nunua jiko kama hili. Ndugu yangu, tuzindue ndugu yangu jiko letu hili.
Mwaka la shoti. Au ndo upya huo?
Hali na shoti. Ni upya.
Ah.
Upya.
Eti ni upya.
Ni upya.
Jiko la Haya hili hapa lina pleti
Haya.
Okay.
4.
na pleti 4 na ya umeme moja na za gesi 3.
Ya umeme moja. Afu ya gesi 3. Umeona jiko hilo?
Bwana afisa habari unasikia, lakini
Okay.
Umeona jiko hilo?
umeme moja
Gesi.
Gesi 3.
na gesi 3.
Umeona jiko hilo?
Tembea utembeapo, ukikuta jiko kama hili sehemu nyingine ujue umepigwa.
Umepigwa.
Njoo kwa Lampard.
Sasa ulikuta kati alipo kaka.
Umeona?
Naomba Tanzania nzima liko hapa tu Lampard Electronics. Sasa
Lakini baada ya muda
Waandishi tulione, tulichukue picha hili bwana.
umeona.
tupe sifa hili jiko bwana.
Tupe sifa hili jiko.
Mwamba Derek Mtumbadi kwa niaba ya Electronic, tuambie jiko lina nini na nini?
Hebu tulifunge chikio kwanza.
Okay. Hii
Tulibebe juu.
Tuliinue juu.
Acha bana. Derek, tueleze sifa hili jiko.
naam shehe. Bwana, hii ni jiko ya Haya ambayo ni kwa vipimo ni 60 kwa 60.
60 kwa 60.
Yaani nikizungumzia 60 kwa 60 maana yake upana ni 60, urefu ni 60. Na ile jiko ina sifa moja kuu kwamba inatumia umeme na pia inatumia gesi.
Okay.
Kama unavyoweza kuona ina plate tatu za gesi na one plate ambayo ni umeme. Kwa hiyo hii tunaitaga ni emergency. Let's say gesi imeisha, maana gesi bwana haitoi taarifa. Unaweza kutumia ghafla imeisha, hii inakuwa ni kama emergency umeme. Lakini pia oven yake huwa inatumia umeme. Na hiyo utaipata hapa kwetu Lampard Electronic pekee Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Yeah. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu.
Sawa sawa. Na imani wa Tanzania wamekusikia na watakuja inshallah.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hii sasa hapa sasa nimejifunza kitu hapa.
Sasa
Unajua kuna majiko sasa hivi Isa unauziwa afu unaenda kutafuta meza ya chini.
Naam. Naam.
Ndio unauziwa jiko afu unaenda kwa fundi seremala kuchongesha meza. Lakini huu mzigo unaonekana uko full yani.
Nakusongeshea. Umesimama wenyewe.
Yaani hapa ni kuunga, mapishi yanaanza. Sasa.
Hichi kioo cha juu Derek ni au cover tu?
Hiki kioo kina uwezo pia wa kutoka.
Kio
Kama ni sehemu ambayo bwana watoto
Ah.
unachomoa.
watundu sana, unaweza ukakichomoa ukakihifadhi sehemu.
Ukakichomoa.
Na ikifika hatua mpaka watoto wao kwa sababisha wanatoa kioo,
So
ujue hao sio wananchi junior.
Lakini pia
Hao ni makolo junior.
tuwakumbushe wateja wote ambao wananunua bidhaa za Haya ni kwamba Haya huwa wanatoa warranty card.
Okay.
Warrant card.
Yaani lazima unaponunua bidhaa ya Haya popote pale lazima upewe warranty card isiyopungua miaka 2.
Inshallah.
Naam.
na sio warrant card tu, unajaziwa pale jina lako, ubini wako na umetoka wapi, mkoani, kijijini, kata, pa unajaziwa pale. Baada hapo unapewa kadi yako.
Okay.
Bwana, mimi niwashukuru sana ndugu zangu, afisa habari, uwepo wako hapa.
Na tuwaambie watu wote jamani ambao wana mpango wa kuoa au kuolewa,
Naam.
msihangaike kutafuta bidhaa ambazo zinasababisha ndoa ikaanza na masimango. Unataka kuoa au kuolewa, vifaa vya ndani kama hivi vya majiko, sijui AC, sijui TV, nunua vifaa ambavyo vina warranty ya muda gani?
Naam. Naam.
Miaka miwili.
Miaka
Miaka 2 na kuendelea.
Miaka miwili. Yaani miaka miwili hapo, kama hakupendi wewe atapenda hivi vitu.
Na unajua nyumba nyingi sana zinaungua.
Ina maana ndoa yako ina garantia kudumu miaka hii.
Tatizo sio taa, shida sio TV, shida ni majiko.
Majiko.
Jiko likiwa feki ndo gesi nafanyeje inalipuka hapa, vitu vinaungua ndani. Bana, uliondoka nyumbani kwako nyumba ikaungua, ni jiko.
Kwa hiyo hakikisha umenunua jiko la Haya ambalo ni original kabisa.
Na inapatikana Lampard Electronics. Bana, jiko limeonekana.
Fanya manunuzi kaka.
Jiko limeonekana sasa.
Ebana. Kwanza bwana TV hana.
TV ninayo, sema sina TV ya Haya.
Ally Kamwe na TV bwana.
Weka sawa.
Huyu TV hana.
Ally Kamwe TV anayo kaka.
Ukiwa una TV ya Haya sasa una TV.
Mimi napajua kwa Ally Kamwe.
Yaani ukiwa ni Mtanzania una TV ya Haya, una TV.
Afisa habari anapiga mchana huu.
Umeedit.
Afisa habari wa Makolo.
Mchana huu nakwambia.
Umeedit.
Afisa habari wa Makolo.
Umeedit.
Niambie ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Ukiwa una TV ya Haya, una TV.
Ndio.
Kwa huyu bwana TV hanayo, lakini hana TV.
Ehe, nakusikiliza
Ngoja nitoke ile
Kwa
balozi.
eneo nilipo afu nikupigie.
Nataka nijue nguvu yako balozi.
leo tunampa TV bwana.
Afisa habari unapewa TV bwana.
TV ya Haya.
Mimi balozi wa Haya nampa TV huyu.
Balozi ni wewe balozi.
Ebana toa jiko hili nimpe TV huyu bwana.
Toa jiko.
Toa jiko.
Balozi kasema. Kama balozi amesema sisi ni nani?
Michael
Afisa habari hapa tuone.
Nione TV gani?
hajawahi kuwa na TV.
Afisa habari amewahi kuwa na TV.
Hajawahi kuwa na TV bana. Si umuulize mimi naangalia uko na TV gani?
Shekhe.
Angalia kuna TV gani?
Hii ni TV ya Haya nchi 50, nchi 65 kumradhi, hii
Ya Haya, naam.
Yaani
50 60 nitoke.
Android. Okay Google.
Okay Google.
labda Alwatan.
TV ya Haya, Android TV, Smart TV, nchi 65.
Ndo TV, ndo TV ambayo una haja ya kuwa na sound bar pembeni.
Hapa Ally Kamwe hujafanya manunuzi umepigwa TV kaka. Nakuja kesho.
Sijui kama umesema una haja ya kuwa na sound.
Na sound bar pembeni.
Kwa nini?
TV yenyewe tayari ina sound bar. Sasa ndugu yangu nakupeleka Haya. Haya. Unaambiwa waiteni watoto wenu majina mazuri. Hii ni Haya. Jina lake tu Haya.
Haya.
Inakupeleka Haya.
Haya. Afisa habari TV hii hapa, nchi
Hii TV yako bana.
Bana, nataka tumsikize kwanza mtaalamu atupe sifa za hii TV
65. Mtaalamu.
Hii TV yako bana.
kabla sijasema lolote.
Ya kwako hii.
Na okay, hii ni Haya nchi 65 ambayo ni Android TV. Tukizungumza Android TV maana yake ni TV yenye vision kwamba inakuwa ina uwezo wa kuji upgrade yenyewe. Ni kama Android system ya simu kwamba inapopanda vision na yenyewe pia ukiconnect na internet huwa inaji upgrade yenyewe. Lakini pia sifa yake kubwa ya kuwa Android maana yake una uwezo wa ku-add au ku-remove application. Let's say kuna wapenzi wa movie labda wanatumia Netflix au mtu anatumia Amazon kwa ajili ya kuangalia movie. Labda wakaja kwenye TV kwa kukutana Netflix haipo, kuna Amazon. Kwa hiyo una uwezo wa kutoa Amazon ukaweka Netflix. Kwa maana inaitwa Android TV.
Android TV.
Ya, na hii utaipata hapa Lampard Electronic kwa warranty isiyopungua miaka 2.
Miaka miwili pia.
Lakini pia ni free delivery popote pale ulipo Tanzania, na ukiwa ndani ya Dar es Salaam tunakupatia huduma zote kama free delivery, tutakupatia bracket ya kufungia ukutani, HDMI wire pamoja na free delivery popote, na tutakufungia ukutani bure sana.
Bwana nchi 65 kubwa.
Lakini niweke sawa hapo. Brand Haya ni kubwa sana. Ni brand ambayo imechukua tuzo miaka 14 iliyopita. Unaipata TV hii maduka yote makubwa yote Tanzania. Yote makubwa unapata.
Yote.
Usiseme tu bana oh mimi si Kariakoo ni uwe mkoani, uwe sijui sehemu gani. Duka lote unajua ile duka hili la ma TV la electronic. Basi ukaenda pale ulizia tu Haya. Jamani nifuata Haya. Lakini kuwa makini. Ukishanunua bidhaa ya Haya, pewa warranty hapo.
Shukran.
Hapo tu.
Hapo tu.
Hapo tu ndio tofauti na vitu vyote vya electronic. Sababu Haya bana wamekuja ni yao kubwa Haya, ni Mtanzania usiui macho.
Sawa.
Hali kama angeangalia Haya miaka hiyo asingevaa miwani leo. Nakwambia kweli, hali hui macho. Kwa sababu mwanga wake una balance. Na hata kama umebakiza labda mfano sifa ya Haya. Una unit ngapi? Unit 2 mpaka asubuhi.
Za umeme.
Je, hizo unit 2 hizi stoboi. Unachukua na remote yako unaenda upande wa mwanga kama vile simu, unapunguza mwanga.
Inapungua.
Kwamba umeme unakuwa Haya hao. Ni Haya peke yao.
Haya. Sawa. Afisa habari kwa waandishi, najua wana ratiba nyingine za kufanya na kuna mchezo kule wa Yanga Princess na Simba Queens.
Namna gani?
Naomba uwape neno lingine la kumalizia hapa kwa hiki ambacho amekifanya bwana balozi wa Haya na duka kubwa la Lampard Electronics.
Sawa. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani zangu kwa bwana Lampard Electronics, lakini pia niwashukuru ndugu yangu Isa na mtaalamu huyu kutoka Lampard. Nilikuja kufanya manunuzi, hili sikulitegemea. Nilikuja kufanya manunuzi yangu ya kawaida, lakini kumbe ameniandalia surprise ya TV.
Kwa upande wa Haya wewe una heshima kubwa sana. Upande wa Haya tunakuheshimu sana sisi. Kwa upande wa Haya.
Na ni kweli
Upande wa Yanga unajua mwenyewe.
duniani heshima ni hela, na ndo ambayo wewe imekusimamisha hapa Isa. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zanguni, na Niwaambie hakika mmeniheshimisha. Hii inchi 65 mama mwenye nyumba leo atajua kweli pale nyumbani alipangisha mpangaji. Sio tu kwamba TV unaweka, lazima uweke TV ambayo hata mwizi akitaka kuja kuiba anajishauri mara mbili mbili.
Anaibebaje?
Na ibebaje hii TV kutoka nayo nje.
Anakuja na usafiri gani?
Kwa hiyo nawashukuru sana Lampard Electronics na niwaambie waandishi, sio kwamba tumefanya maigizo. Huu mzigo saa 2 kamili usiku leo nitaupost kwenye peji yangu, mzigo umefika na umewekwa pale ukutani. Maana nimeambiwa bwana mnafanya delivery na mnaniwekea hapa.
Ni free delivery, tunakufungia ukutani kabisa.
Kwa hiyo saa 2 nitaingia live Instagram na mtaona mzigo wa Haier ukiwa nyumbani. Kwa hiyo nimwambie pia na mama mkwe wangu ajaye, mwanao haji sehemu mbaya. Hata kama sina hela nina watu. Kwa hiyo cha muhimu wekeza elimu kwa mwanao, anakuja kupata mume bora. Na yeye awekezee elimu. Sije katumia tu zangu zote. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zanguni na niwakaribishe mashabiki na wanachama Young Africa kwa kipekee. Unajua kuna Watanzania alafu kuna mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwa kipekee niwakaribishe sana wananchi kuja hapa Lampard Electronics kupata bidhaa zote za umeme majumbani na maofisini. Afisa, nimekuja leo nimepata TV ya Haier nchi 65. Who knows, kesho ukaja Lampard uitambulisha tu bwana, mimi ni mwananchi hapa, mimi ni shabiki wa Yanga. Lampard anaweza kukupiga na jiko. Unajua Yanga ina heshima yake. Sisi ni Yanga, ukapewa jiko hapa, ukapewa kifriji kidogo cha kugandishia ice cream nyumbani. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki na wanachama Young Africans kuja kwa wingi hapa duka Lampard Electronics. Liko hapa Kariakoo. Jengo sitaweza kulitaja, lakini ni jengo ambalo kimsingi limetelekezwa na wenyewe. Lakini wakaribishe sana hapa jengo la Msimbazi. Ni floor ya ngapi?
Hii ni floor ya kwanza na ili watu sababu wataona mbao tu.
Floor ya kwanza, yes.
Hawajui ile duka au umeedit. Njoo bana uone ofisi yetu ilipo.
Aha.
Kidogo tu.
Basi tufunge kwanza hapa afu tupite na waandishi tuone duka letu.
Naam.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania mje hapa Lampard Electronics mjipatie bidhaa zenu za umeme ofisini na majumbani.
Kidogo duka ulione lote lilivyo, ukubwa wa duka.
TV inaondoka nyumbani na hata ni kwa sababu nishapata hii manunuzi ya stop tu kwa leo. Nitatumia kwenye vitu vingine inshallah.
Manunuzi na stafu.
Ya stop. Nitatumia biashara nyingine. Bana twende bana Isa tuone duka likoje.
Asante sana, nikushukuru sana.
Jengo liko.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.